Habari. Mumsikie? Mumsikie? Mnataka mumsikie? Alafu tukale. Semaji, hii sio ombi langu, ni ombi la wageni waalikwa. Wamesema leo wamekuona Arusha, wanataka wakusikie. Wow, dada yako yuko nje anacheka semaji.
Umeona chuma? Umeona?
Sura inavuta.
Nimefurahi kuona bwana. Inshallah. Fanya mpango uje bwana. Inshallah, inshallah.
Wageni waalikwa, semaji atasema neno moja, yakizidi sana mawili, alafu tutakwenda kula, si ndio? Semaji, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu moja, wa alaikum mbili, barakatuh tatu. Asante msi. Au bado? Wakati nakutana na Yasmin, kitu cha kwanza ambacho nilimuuliza baada ya mazungumzo yote, wewe unashabikia timu gani? Akaniambia yeye ni Yanga. Na akaniambia familia yote ni Yanga. Sasa leo nimeshangaa hapa upigwa Simba mnyama umeitikia huku. Imeniuma. Ndugu zangu, mimi nina furaha sana. Nina furaha sana, na nikisema nielezee furaha yangu hapa nitatumia muda wenu mwingi sana. Tambueni tu kwamba kijana wenu nina furaha sana. Na furaha yangu inakwenda sambamba na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wako watu Mwenyezi Mungu amejalia au amewajalia wenza wao wa maisha, alafu tuko sisi ambao Mungu ametujalia wake wazuri. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kuna wakati unaweza ukaoa tu mtu ukawa unaenda tu kuishi naye, kufa kuzikana. Lakini ukipata chuma kama hiki, maisha yako yanakuwa na raha na ustarehe wakati wote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wazazi wangu upande wa Yasmin. Hakika Mwenyezi Mungu amewajalia baraka kubwa na kumzaa kiumbe kizuri kama huyu mtoto ambaye yuko hapa. Lakini pia huyu mzee aliyekuja hapa na kipara huyu, msimuone hivi, enzi zake naye alikuwa handsome. Sasa hivi kidogo umri umekwenda kwenda na mambo ya Simba na mzeesha, lakini alikuwa handsome. Kwa hiyo kwenye pita pita zake ndio akakutana na bi mkubwa. Sababu bi mkubwa asingeweza kumkubali kwa alivyo sasa hivi. Lakini zamani kijana na nini, na wao Mwenyezi Mungu akawajalia wakanipata mimi handsome boy. Wao unasemaje wako zangu? Sasa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana jamani, na ninaamini kwa furaha ambayo tuko nayo hapa, kwa dua ambazo mmetuombea, hii ngoma ni mpaka milele. Hapo kwenye mpaka milele, naomba nisiseme peke yangu, na wewe sema hii ngoma mpaka milele.
Amina inshallah.
Usiitikie, na wewe sema.
Amina mpaka milele.
Sema hii ngoma mpaka milele.
Hii ngoma mpaka milele.
Safi. Kwa hiyo tumemaliza. Asanteni sana.
Habari. Mumsikie? Mumsikie? Mnataka mumsikie?
Alafu tukale. Semaji, hii sio ombi langu, ni ombi la wageni waalikwa. Wamesema leo wamekuona Arusha, wanataka wakusikie. Dada yako yuko nje anacheka semaji.
Umeona chuma? Umeona?
Chuma kweli kweli, alitangaza nafasi wakachelewa.
Sura inavuta. Nimefurahi kuona bwana.
Kachukua mali
Inshallah. Fanya mlango nje bwana.
kabisa.
Inshallah, inshallah.
Wageni waalikwa, semaji atasema neno moja, yakizidi sana mawili, alafu tutakwenda kula, si ndio? Semaji, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu moja, wa alaikum mbili, barakatuh tatu. Asante msii. Au bado? Wakati nakutana na Yasmin, kitu cha kwanza ambacho nilimuuliza baada ya mazungumzo yote, wewe unashabikia timu gani? Akaniambia yeye ni Yanga. Na akaniambia familia yote ni Yanga. Sasa leo nimeshangaa hapa upigwa Simba mnyama umeitikia huku. Imeniuma. Ndugu zangu, mimi nina furaha sana. Nina furaha sana, na nikisema nielezee furaha yangu hapa nitatumia muda wenu mwingi sana. Tambueni tu kwamba kijana wenu nina furaha sana. Na furaha yangu inakwenda sambamba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wako watu Mwenyezi Mungu amejalia au amewajalia wenza wao wa maisha, alafu tuko sisi ambao Mungu ametujalia wake wazuri. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli. Kuna wakati unaweza ukaoa tu mtu ukawa unaenda tu kuishi naye, kufa kuzikana. Lakini ukipata chuma kama hiki, maisha yako yanakuwa na raha mustarehe wakati wote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wazazi wangu upande wa Yasmin. Hakika Mwenyezi Mungu amewajalia baraka kubwa na kumzaa kiumbe kizuri kama huyu mtoto ambaye yuko hapa.
Mzuri sio mzuri? Mzuri.
Lakini
Tuwasomee madia X kidogo. Mara ya pili. Mara ya tatu.
pia huyu mzee aliyekuja hapa na kipara huyu, msimuone hivi, enzi zake naye alikuwa handsome. Sasa hivi kidogo umri umekwenda kwenda na mambo hayo ya Simba na mzeesha, lakini alikuwa handsome. Kwa hiyo kwenye pita pita zake ndio akakutana na bi mkubwa. Sababu bi mkubwa asingeweza kumkubali kwa alivyo sasa hivi. Lakini zamani kijana na nini, na wao Mwenyezi Mungu akawajalia wakanipata mimi handsome boy. Wao unasemaje wako zangu? Sasa kwa hiyo mimi nashukuru sana jamani, na ninaamini kwa furaha ambayo tuko nayo hapa, kwa dua ambazo mmetuombea, hii ngoma ni mpaka.